Zamani nichukue ile panga nijikatekate vipande, lakini nikikumbuka uchungu wake naogopa. Ile singekuwa hivyo, ningekuwa nimejipiga ile panga, nimekufa mimi, matatizo haya. Ai, kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Why? Why? Ai.
Jamani, hivi unaona kama mimi ninavyoona hapa? Maana hata sielewi huu kama ni msitu au mlima Kilimanjaro.
Yaani hata mimi mwenyewe hapa nilipo sielewi. Wakati tupo mbali tulikuwa tunaona ni nyumba kabisa, lakini nashangaa tunafika karibu, msitu si msitu, mlima si mlima. Huyu nani ananichezea huu mchezo wa kipuuzi?
Bila shaka huyu atakuwa ni Kisauti, wala sio mwingine. Sasa hapa kumeshaanza kuchangamka tena kweupe kabisa.
Ah, ameamua kunichezea mchezo eh? Kisado, na kuhakikishia siwezi kumwacha salama, lazima nitalipiza. Hawezi kunichezea mchezo mbaya kama huu. Anajua hii nyumba nimegharamikia shilingi ngapi, alafu anakuja kuipoteza kirahisi rahisi eh? Siwezi kukubali.
Hey, hapo hapo kwenye kisasi, kwenye masuala ya kisasi ya wewe na Kisauti, mimi naomba usinihusishe kwa sababu sitaki, nimechoka na kuteseka. Kila siku mateso ni mimi. Mwadawa, utafanya kazi yako wewe mwenyewe, lakini kama kuna kazi nyingine tofauti na hiyo nitume, lakini hiyo ya Kisauti fanya peke yako, mimi usinihusishe.
Leo nimepatikana, leo nimepatikana.
Sele, yani huoni hata aibu? Umeshalewa mipombe, umefika sehemu umeshindwa hata kutembea, umekaa hapa. Hebu angalia ulipokaa, watu wanapita wanakutazama wewe, huoni aibu? Alafu huoni unajidhalilisha? Wewe ni mwanaume, unatarajia kuitwa baba wa familia, alafu unalewa kiasi hicho. Utaileaje familia yako kama ukiwa unalewa kiasi hiki, Sele? Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Baba gani wewe? Ka! Haise, sikuwahi kutarajia Sele kama utakuwa hivyo.
Mdomo, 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 mdomo. Oh, umeona kuna mlevi hapa? Nakuuliza, umeona kuna mlevi hapa? Hayo maswali unayoniuliza, usha kumuuliza babako mzazi? Au unajifanya unaniweza ndio maana unaniuliza maswali ya kipuzi? Sasa kwa taarifa yako, mimi sijalewa wala sijaanguka. Nimepata kaajali kidogo, chuma yangu imelamba mchanga. Sasa hapa najaribu kuinyanyua, lakini nguvu zinaniishia. Kwa kuwa umekuja mke wangu, basi nisaidie kunyanyua hii chuma tuipeleke nyumbani, kwa sababu tukiiacha hapa wezi wataiba, watachukua spare na spana zote watapeleka mbali. Nisaidie twende nyumbani.
Wewe Sele wewe, eti ni ajali. Ajali, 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 ajali. Ajali kitu gani? Unaendekeza mipombe, unalewa tu, unakaza kujizalilisha. Twende kule.
Na kukabidhi hiki kiti. Inatakiwa ubaki nacho hapa. Mimi ngoja niende nikapambane na huyu mpuuzi. Siwezi kwenda na hiki kiti kwa sababu alishawahi kunipola kiti changu. Kwa hiyo inatakiwa ubaki nacho hapa. Mimi nitatumia uchawi mwingine ili kwenda kupambana naye. Tunaelewana?
Sawa Mwadawa, mimi nimekuelewa. Hiki kiti mimi nitakilinda kabisa, tena sitakiacha hata dakika moja, maana ukiachana tu na kukilinda kina faida zake. Naweza nikakaa, naweza nikakiagiza sehemu yoyote ile, kiniletee vyakula, kiniletee vitu mbalimbali na kikaleta haraka sana. Na sio hivyo tu, inawezekana kuna mtu kanikela, nikikituma kiende kikamfyekelee mbali, chap tu kinarudi. Hivyo kuwa na amani, nitakilinda kiusahihi sana.
Sawa Kisado, lakini fanya vyote usiende mbali na hiki kiti. Nasema hivi kwa sababu ninakoenda ni vitani. Namaanisha nikikupa taarifa haraka ufike sehemu husika. Sawa? Acha mimi niende.
Niache, niachie, niko fiti. Mke wangu, yaani nafurahi sana kwa sababu leo umerudi, japokuwa tumekutana kwenye mazingira ambayo sio mazuri, lakini nikwambie, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Cha msingi usiondoke tena kutoka kwenye hii nyumba. Mke wangu Cheupe, muda mfupi ambao umeondoka, hii nyumba imekuwa shagala bagala, nyumba haieleweki. Mimi mwenyewe amani sina, nimebaki mkiwa kama kinda la ndege lililoachwa kwenye kiota na mamake, baada ya yule mwindaji anayelenga na manati kumuua baba pamoja na mama. Hakuna mwanamke mwingine katika dunia hii anaweza kunipenda kama unavyonipenda, anayeweza kuvumilia mapungufu yangu kama unavyofanya wewe. Kwa hiyo mke wangu, nakuomba unisamehe, tuendelee kuishi pamoja leo, kesho, mpaka siku tunaingia kaburini.
Lakini Sele, wewe ulinifukuza hapa nyumbani kwako tena na panga, na ukasema hutaki hata kuniona. Iwaje leo niambie nibaki hapa?
Aku yule sikuwa mimi Mfalme Sulemani.
Mfalme Selemani hawezi kumfukuza mwanamke kwa kutumia panga. Alikuwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Pombe. Nimekutana naye siku moja, lakini alichokuja kufanya ni kumfukuza mke wangu ninayempenda. Mimi Mfalme Selemani ndo nazungumza sasa hivi. Nasemaje? Hakuna mtu atakaye kufukuza humu ndani. Nakuomba mke wangu, usiende mbali na mimi, kwa sababu mimi bado nakupenda sana. Ukiondoka utaniacha na nani? Eh? Utaniacha mwenyewe mkiwa. Sifanye hivyo mke wangu.
Aya, sawa, mimi nimekuelewa, lakini nilikuwa nakuomba upumzike kwanza, alafu pombe zikiisha tutazungumza, maana naona hauko sawa.
Ah, niko gado, niko kamili gado. Naingia ndani mwenyewe napumzika, sitaki tena msaada wako. Cha msingi wewe usiondoke, acha niingie.
Hivi muda wote mimi nimesinzia hapa jamani. Nimechoka. Na huyu Mwadawa mbona kaenda muda mrefu sana? Mpaka sasa hivi hajarudi tu. Njaa inaniuma kishenzi. Nimekumbuka. Hichi kiti si ukikituma kinakuletea. Hem, ngoja nijaribu. Maana huu utawala wa manyani huu. Sasa wewe kiti, nakuagiza. Nenda huko mtaani kote ukanitafutie chakula. Chakula chochote kinacholiwa, kisiwe tu na sumu. Ukipata mandazi, ukipata ubwabwa, ukipata pilau manyama, wewe niletee. Maana kiukweli nina hali mbaya sana. Njaa inaniuma. Safi sana. Hichi kiti kinaenda kuniletea chakula. Sasa ngoja nijiandae, maana yasije akaja mapilau na manyama hapa nikashindwa namna ya kula. Tumbo langu tulia. Vitu vizuri vinakuja.
Nyie humo ndani nadhani mnanisikia, lakini mmejifungia mlango kimya kama mnisikii vile, si ndio? Sasa hapa sitoki. Nadhani mnanisikia na ujio wangu unaufahamu sana. Sasa hapa siondoki mpaka utoke tuzungumze na tuelewane lugha moja. La sivyo nitakaa hapa mpaka unirudishie nyumba yangu. Hivi unajua shilingi ngapi nimepoteza kununua ile nyumba? Eh? Alafu unakuja unaipoteza kirahisi rahisi tu. Nisikilize. Nadhani unajua ujio wangu hapa na ndio maana umenyamaza kimya. Na kama haupo ndani, nadhani huko uliko unanisikia vizuri tu. Sasa siondoki mpaka unirudishie nyumba yangu. La sivyo nitaipoteza na wewe hii nyumba yako ili tukose wote. Mjinga wewe. Toka sasa kama wewe mwanaume.
Mariam, wewe usiende nyumbani kwa sasa, kwa sababu nyumbani kuna mgeni. Niache niende mimi mwenyewe peke yangu, alafu wewe nenda sehemu ukakae utulie. Baada ya muda kidogo uje nyumbani.
Kuna maana gani ya mimi kubaki? Unaonaje sasa twende wote? Kwa sababu umesema nyumbani kuna mgeni, na maana huyo mgeni kuna mahitaji atakuwa anahitaji. Yawezekana kwamba anahitaji kupikiwa, anahitajika awekewe maji ya kuoga na mahitaji mengine. Wewe unaweza ukaenda kumpikia? Hebu twende wote basi.
Mariam, acha ubishi. Huyo mgeni ananihusu mimi. Kama angekuwa na kuhusu wewe au anahitaji kula, ningesha kuambia. Kwa hiyo nisikilize ambacho mimi nakitaka. Nikishamalizana naye, basi utakuwa na ruhusa ya kuja. Sawa?
Sawa. Kwa hiyo sasa nikakae muda gani alafu ndo nirudi nyumbani?
Tufanye kama lisali moja. Baada ya kupita lisali moja njoo. Sawa?
Kumbe kweli. Mwadawa, kiti kikipotea, oh, kiti changu kikiwa mbali, siwezi kupumua. Kumbe ni kweli huwa kinamletea vitu vizuri sana. Sasa kimemlamba tena, huko aliko kimemlamba haswa. Sasa hivi hata niite siitiki na wala siwezi kumsikia kirahisi. Kichaa kakabidhiwa lungu, sasa wataisoma namba. Ngoja kwanza nianze na kosha koo. Yenyewe hii jamani, inawezekawa hata ile nyumba kiti kilimletea Mwadawa. Kiti, umejua kunifurahisha na haya mandazi ni matamu sana, sijui hata umeyatoa wapi. Kiukweli mwaka huu ataisoma namba. Safi sana.
Mke wangu, samahani kwanza kwa haya mapito ambayo tunayapitia, lakini nakuomba usife moyo, kwa sababu lazima tupambane ili tuweze kuwa washindi na sio washindwa. Mimi nataka niondoke hapa nyumbani kidogo, nahitaji niende mpaka kwa Kisauti nijaribu kuangalia kama anaweza kunipa msaada, japokuwa nimemfuata mara kadhaa, lakini akadai kwamba uhakika wa kunisaidia haupo. Mimi siwezi kukata tamaa, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye mimi namwangalia kama msaada kwangu. Kwa hiyo nakuomba ubaki hapa nyumbani, kaa kwa amani na usihofie kitu chochote, hata kama yakitokea mauzauza humo ndani. Mke wangu, nakuomba usitoke wala kukimbia kwenda popote. Nadhani tumeelewana.
Sawa, nenda. Mimi nimekuelewa, lakini nina ombi moja. Unatoka hapa unaenda kwa Kisauti, lakini sihitaji uende ukanywe hayo mapombe yako. Pombe ni sawasawa na asali, ukionja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, inazidi kuwa tamu zaidi. Sasa wewe umeshaonja mara mbili, na kuomba usiende kunywa tena pombe. Nenda unakoenda, ila sihitaji uende ukanywe pombe. Na hisi tumeelewana.
Cheupe, unajua unanikwaza sana kuzungumza maneno kama hayo. Sijanywa pombe kwa akili zangu, sijapenda kwamba ninywe pombe. Imetokea tu kwa sababu ya stress na matatizo. Mimi mwenyewe najuta sana kwa sababu gani nilifikia hatua ya kunywa pombe.
Sasa unapokuja kunikumbusha wakati nimekwambia hivi vitu mimi nimeachana navyo, unachokifanya unanikosea sasa. Hebu niamini basi, nipe imani yako kidogo. Mimi siwezi kufanya hivyo. Acha niondoke. Ila nimekuelewa vizuri na mawazo yako nitayafanyia kazi baadaye.
Sawa, kuwa makini.
Mariamu, tafadhali naomba usifanye hivyo na wala usiniogope kabisa. Haina haja ya kuniomba msamaha. Zile zilikuwa ni hasira tu, na kwa sasa hivi nipo vizuri kabisa, na wala haina haja ya kulipiza kisasi. Mimi nimeshasamehe. Simama. Sasa baada ya kuongea hivyo, nashukuru kama umenielewa. Mimi nilikuwa naomba mimi na wewe tuwe marafiki, na sio hivyo tu, kuna kitu cha muhimu sana nataka nikupe ukampatie kakaako.
Mimi wachawi nawafahamu sana. Ukute hapo unanilebulebu, kumbe unataka kunifanyia kitu kibaya. Kama kuna kitu chochote unataka nikampelekee kaka, naomba ufanye mauchawi yako hayo, unipatie hapa hapa. Tusiende sehemu yoyote ile, kwa sababu nakujua. Nawafahamu vizuri sana wachawi. Hapo unajifanya una roho nzuri kunidanganya danganya. Kwa hiyo fanya mauchawi yako, nipatie hicho kitu ili nimpelekee kaka. Mimi nataka niende.
Taratibu basi jamani. Ndio anze kunitangazia mauchawi sasa hivi. Watu wanapita hapa njiani, wewe unasema mauchawi. Jamani Mariamu, si nimekwambia yameisha yale.
Sio kama anatangaza kisado. Hata muonekano wako tu unaonyesha kwamba wewe ni mchawi. Chekisha manguo yako yalivyokuwa meusi. Kama unaenda kuzika, wewe mwenyewe ujioni jinsi ulivyo. Hata mtoto mdogo apite hapa na kuogopa, anajua wewe ni mchawi. Fanya hivyo vitu vyako basi. Nipatie huo mzigo nimpelekee kaka.
Nisikilize nikwambie, naomba unielewe. Twende mimi nikakupatie. Siwezi kukufanya kitu chochote kibaya na kuahidi Mariamu, niamini.
Sawa.
Mwadawa, unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kimekufanya mtaa mzima wajue kwamba upo hapa? Kwa sababu kwenye mazungumzo yako unaanza na matusi, unamalizia na matusi. Una maana gani? Na kipi ambacho kimekufanya uje hapa upige mikelele kwako hapa?
Ah, kumbe ulikuwa unanisikia vizuri eh? Nisikilize Kisauti. Nimefuata kitu kimoja. Nataka unirejeshe nyumba yangu. Tunaelewana? La sivyo hapa patachimbika leo.
Mwadawa, wanasema mkuki kwa nguruwe. Huko mbele malizia mwenyewe. Nadhani unafahamu fika nini namaanisha. Iko hivi, nikiwa na akili timamu binisawia, siwezi nikafanya hicho. Lakini ukifanya jambo moja tu, naweza kujifikiria kurudisha nyumba yako. Najua unafahamu nini ambacho nakitaka. Rudisha nguo za Sele na mimi nitarejesha nyumba yako. Na kama ukichelewa, nitatumia nguvu zangu, alafu wewe utakosa hata kipande cha bati. Unaweza kuondoka.
Wewe unijui vizuri. Mimi ndo Mwadawa. Kisauti. Unajizima data eh? Kumbe na kuona ukitembea barabarani nadhani una akili timamu. Kumbe utasi wa ufahamu umekatika eh? Nakuuliza wewe. Nisikilize. Ile nyumba nilinunua mimi, wala hatujachangiana. Sasa ngoja nikuoneshe kazi.
Sasa ngoja uonje ladha ya kukaliwa. Shua yenyewe.
Kama tulivyoongea, nimeamua kuachana kabisa na uchawi. Na wewe sitakuzuru kabisa. Na huu ndo mzigo niliokuambia Umpelekee kakaako. Humu ndani ya kifungashio kuna viatu vya Sele pamoja na tisheti lake. Hivyo basi, shika ukampe kakaako.
Kisado, mimi naomba nikuulize swali dogo tu. Hivi uchawi una faida gani? Yaani nyie wachawi mnafaidika na nini? Kwa sababu ukiangalia hili shati Kisado limechakaa kabisa. Sio kusema kwamba utaenda kulivaa. Hiki kiatu pia. Kwanza kabisa hakikutoshi, alafu kimeshajiishia. Hiki kiatu utavaa? Eh? Huku ni kurudishana nyuma Kisado. Sasa umechukua hivi vitu vya Sele. Sasa ile pesa ambayo Sele anatakiwa aende akanunulie mboga au akanunulie unga, anatakiwa akanunue shati jipya, anatakiwa akanunue kiatu kipya. Hiyo tabia sio nzuri ndugu yangu. Eh? Wewe kwani ushirikina utaacha lini? Eh? Halafu Kisado, mimi ninavyokutazama tu hapo ulipo, ushakula nyama ya mtoto mdogo, ushakula nyama ya wazee, ushakula nyama ya kijana. Umefaidika na nini ndugu yangu? Eh? Vitu vingine ambavyo umevila siwezi kuvisema kwa sababu ni aibu kuvitaja. Acha uchawi Kisado. Manufaa gani unayapata? Ka?
Shida. Hakuna kitu kibaya duniani kama shida. Shida ina ngoja ngoja. Ah, shida. Oh. Ah, shida. Ah. Shida haiangalii sehemu ya kutua. Sasa kama mimi Mfalme Sulemani, shida inanitafuta nini mimi? Eh? Nimekosea nini mimi mpaka shida zinahamia kwenye maisha yangu? Why? Why? Ah. Wewe mwanamke, njoo nikupigie masong, njoo tuimbe wote na kucheza hapa. Njoo. Toka humo, njoo hapa. Shida haina ngoja ngoja. Oh, shida. Shida haina ngoja ngoja. Ah, shida. Oh, oh, shida. Hivi wimbo aliwimba nani? Alikiba? Huyu wa juzi. Diamond?
Wewe, mimi si nimekwambia nimeamua kuachana na hayo mambo, na ndio maana nikachukua vitu vya Sele nikakupa umrudishie, ukampe kaka yako amrudishie Sele. Sasa mbona yanakutoka? Na sio hivyo tu, nikitoka hapa mimi nitaenda kuchukua hili nguo langu, kofia nitachoma moto. Alafu nimesikia umeongea, mimi nimekula nyama za watoto, za watu wazima na nyama zingine huwezi kuzitaja. Ni nyama gani hizo ambazo wewe unazijua? Eh? Mariamu, nimeamua kuwa mtu mwema. Naomba niwe mtu mwema. Sasa wewe naona unanitafuta la rohoni. Unataka niwe mbaya eh? Wewe, naomba usinitibue, usiniharibie siku Mariamu.
Basi Kisado yaishe. Acha mimi basi niende. Umesema umeacha uchawi? Ijumaa basi twende msikitini tukaswali. Si umeacha uchawi? Mimi naenda.
Hapana. Huyu yule alienda kwenye mashindano ya watu wenye sura mbaya akapiga hela. Au Remmy Ongala atakuwa mwishe, mimi sijui.
Sele, umefanya nini tena hiki jamani? Eh? Umesema hutakunywa pombe, utakuwa msafi, utafanya kitu chochote kile kibaya. Hiki tena ulichofanya ni nini? Haijatosha, umeenda kunywa huko mapombe yako, unarudi hapo unaanza kupiga makelele. Huko mtaa mzima upo kimya, ni wewe tu unasikika. Hivyo mwanaume, una shida gani? Kwa nini unafanya haya yote?
Yaani najuta hata kuolewa na wewe mwanaume. Sasa maisha gani haya Sele unataka tuishi? Kwa nini lakini? Kwa nini Sele unafanya haya nakuuliza?
We, mimi sina matatizo, nina shida. Matatizo unayo wewe mwenyewe. Nisikilize, hata siku moja usije ukamtukana mwalimu wangu anayeitwa Pombe. Kama hujui, mimi nimesoma lakini nilimaliza form 2, yaani niliishia form 2. Nimefeli mtihani wa form 2 miaka hii mitatu. Walimu wakasema kalime. Shida kubwa sio kwamba sikuwa na akili, Kiingereza. Walimu wangu wote walijitahidi kunifundisha Kiingereza lakini wakagonga mwamba. Sasa ukubwani nimeamini ile kauli ya kwamba elimu haina mwisho. Nimekutana na teacher huyo anaitwa Pombe. Anajua kufundisha Kiingereza. Yaani huko nimetoka mtaa mzima wananisifia, Sele anaongea Kiingereza, Sele anajua Kiingereza. Mwalimu wangu huyo Pombe huyo. Kuanzia sasa hivi humu ndani lugha ni moja tu, lugha ya taifa ya humu ndani ni Kiingereza. Nikikusikia unaongea lugha zako za ajabu ajabu, lazima nikutie bakora. From now I am talking English and you. Hakuna kuzungumza lugha tofauti na Kiingereza. Na nikitoka hapa hakuna kuniongelesha lugha tofauti. Let's go. Okay, get me in. Get me in. Ah, Sheila. I'm here talking easy. Easy go out here. Yes, me.